Na taarifa ya kwanza ambayo tufungulia jamvi la Dira Hope TV jioni leo ni kwamba wasiwasi umewaingia Wakenya siku chache tu kabla ya kuingia katika mwaka mpya wa kifedha wa 2023-2024 kufuatia kuidhinishwa kwa mswada wa kifedha wa 2023 ambao sasa ni sheria baada ya kutiwa saini na Rais William Ruto. Tayari mamlaka ya kudhibiti kawi na bidhaa za petroli nchini EPRA imetangaza kuwa itatangaza bei mpya ya petroli hapo kesho Ijumaa ya Juni 30 kufuatia kuidhinishwa kwa sheria hiyo mpya inayoongeza ushuru wa VAT ya asilimia 16 kwa bidhaa za petroli. Awali bidhaa za petroli zilikuwa zinatozwa ushuru wa asilimia 8 pekee, na sasa ina maana kuwa kuanzia Julai mosi Wakenya watalipa pesa maradufu kutumia bidhaa za petroli ambazo zajumuisha mafuta ya petroli, dizeli na mafuta ya taa, jambo ambalo linaathiri bei ya bidhaa na huduma za usafiri. Grace Ahati yatufungulia jamvi ya Dira Hope TV na ripoti ifuatayo.
Huku Wakenya wakiendelea kukabiliana na hali ngumu ya kiuchumi, baadhi yao wameibua wasiwasi kuhusu bei mpya za bidhaa za petroli, ikizingatiwa kwamba sekta ya uchukuzi ina athari za moja kwa moja katika kila sekta nchini. Mamlaka ya kudhibiti kawi na bidhaa za petroli nchini EPRA inatarajiwa kutangaza bei mpya za bidhaa hizi ambazo kuanzia tarehe 1 Julai Wakenya watalazimika kulipa maradufu. Haya yanajiri baada ya Rais William Ruto tarehe 26 Julai kutia saini mswada wa fedha wa mwaka 2023 kuwa sheria kufuatia kupitishwa kwa mswada huo bungeni. Sheria hiyo inajumuisha ushuru wa VAT wa asilimia 16 kwa bidhaa za petroli kama vile dizeli, mafuta ya petroli na mafuta taa kutoka asilimia 8, ambapo sasa utasababisha bei ya vyakula kupanda. Kwa sasa lita moja ya petroli jijini Nairobi inauzwa kwa takriban shilingi 182, huku dizeli na mafuta taa zikiuzwa kwa shilingi 167 na shilingi 161 mtawalia. Hata hivyo, baadhi ya wahudumu wa bodaboda na teksi wamelalamikia ongezeko la ushuru kwa bidhaa hizo, wakisema kuwa gharama ya maisha ambayo tayari ni ghali itaendelea kuongezeka. Wametoa wito kwa rais kutafuta suluhu la kuwakinga ili Wakenya wenye mapato duni wasiathirike zaidi.
For example, some of ours who work on these apps, taxis, we don't have a say directly to our clients. So we can never say that from tomorrow we are going to increase or decrease. It's based on the owners of the apps. So whatever I've been getting, maybe 80-90% will be going to the fuel. Whatever remains for me, definitely it's not sustainable.
Yenye itaweza inua mayouth, ndivyo mayouth wakuwe another tax bracket, waache tu kuwa over dependence kwa hii mafuta. Na another thing ninge encourage gava, kama human resource, hii human resource ndio tumekuja kujua ndio inaleta tax hata kuliko mafuta. So they should have an idea on how they can put money into people's pocket. Then from people's pocket they can have something to tax.
Rais kidogo ametucheza shere. Mwezi wa 4, sijui mwezi wa 5, alitangaza mafuta yameagizwa na yamefika bandarini Mombasa, ambayo tulitumainia kwamba yangeshusha bei. Alisema wanaenda kununua mafuta na shilingi ya Kenya na sio dola. Sasa tunapoona kila Ijumaa mafuta yakitangazwa yanaendelea kupanda juu, hiyo ni pigo kwetu watu wa chini, na tunataka ufafanuzi wa kina kuhusiana na mafuta aliyotuambia yameagizwa yameingia Mombasa, yalienda wapi?
Wakati ukipata mteja unamwambia bei ya mafuta imepanda, unampandisha bei, anakataa. Kwa maana hii maisha inatupeleka mbaya sana.
Ningeonelea tu yani serikali wajaribu at least waangalie watu wa chini, wajaribu kuangalia hiyo finance bill kwa hiyo upande wa hiyo tax ya mafuta, waangalau warudishe tu chini kidogo.
Nikiripotia Dira, mie ni Grace Ahati.